Bibi na mabwana, kwa jina naitwa Elfrida Hosea, ni bibi harusi mtarajiwa. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha salama siku hii ya leo. I am so happy, yani siwezi nikaelezea furaha yangu kwa maneno, yani but I hope you can see in my face. Napenda kuwakaribisha sana jioni hii na ninashukuru kwamba mmeacha kazi zenu mmekuja kuhudhuria na mimi. Mungu awabariki na kuwazidishia. Sina chochote cha kuwalipa. Nimefurahi sana kukutana na bwana harusi mtarajiwa, Bwana Enos Otieno. Ni kijana ambaye ni mcha Mungu, hilo ndo la muhimu zaidi ambalo nimelipenda kwake. Ni mchangamfu, mcheshi, yani apart from him being my boyfriend, my fiance and later on atakuwa my husband, he is a friend of mine, a very good friend of mine and we share a lot of things. Yani ni mtu ambaye niko open kwake na yeye yuko open kwangu. So I am so thankful kukutana na yeye na namrudishia Mungu sifa na utukufu. Mimi napenda kumwahidi mume wangu mtarajiwa Enos Otieno kwamba nitaendelea kumpenda na kumjali kama ilivyokuwa mwanzoni, kama tulivyokutana siku ya kwanza, na namwahidi kuendelea kuwa naye na hamna chochote ambacho kitatufanya sisi tutengane. Nampenda sana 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 sana. Mwah.
Mimi ni Enos Otieno, ndiye bwana harusi mtarajiwa. Nimefurahi kwa maandalizi ya the way yameendelea mpaka yakafika hapa. Namshukuru Mungu sana kwa kunikutanisha na bi harusi mtarajiwa Elfrida Hosea. Namshukuru Mungu tena kwa kunileta Tanzania kwa sababu sikuwa nimetarajia kumpata mtu mzuri mrembo kama huyu. I thank God for her. I hope kwa support ya marafiki zangu ambao wamenipa na familia yetu pia tutafanikisha shughuli zetu hizi na tuzimalize peacefully na zote ziwe according to God's plan. Ahadi yangu kwake kwamba nitakapofunga naye ndoa nitamlinda na nitamthamini na nitampenda na moyo wangu wote, na ningependa kumthibitishia kuwa nampenda sana.
Naitwa Charles Benson Kazaula, ni rafiki wa karibu sana wa bwana harusi mtarajiwa Enos Otieno. Nimefurahi sana kuwa mmoja kati ya waalikwa wa hii tafrija fupi ya pre-wedding, lakini pia ningependa kuzungumza machache kuhusiana na ndugu yangu Enos. Nimefanya naye kazi kwa karibu, ni mchapakazi, lakini siku aliponiambia anakata shauri ya kufunga ndoa nilifurahishwa sana. Nilifurahi sana kwa sababu kwa sisi vijana ni maamuzi ya kishujaa, lakini pia anafungua milango mingine ya baraka. Namtakia heri na fanaka katika maisha yake ya ndoa. Kitu kimoja ningependa kumshauri ndugu yangu Enos Otieno, katika maisha ya kila siku, ndoa ina changamoto zake. Changamoto kubwa ni kwamba mnakutana watu wenye asili tofauti, historia tofauti na malezi tofauti. Kwa hivyo basi, jambo la msingi ni kuvumiliana pale ambapo kunatokea tofauti za hapa na pale. Jambo la msingi na kubwa ni kuvumiliana kwa kiasi kikubwa. Enos, maisha ya ndoa yana changamoto nyingi sana, lakini kubwa na ya msingi ni kuvumiliana.
Naitwa Elizabeth Joshua. Elfrida Sanka ni rafiki yangu wa karibu sana sana, yaani namfahamu sana, ni binti mpole, mtaratibu, chapakazi. Yaani Enos amepata wife material tunaweza tukasema. Na pia Enos namfahamu. Nimefurahi sana kusikia kwamba yeye ameamua kufunga harusi na mpenzi wake Enos. Ninachosema ni kwamba nawatakia maisha mema, Mungu awatangulie na wamtegemee Mungu katika kila hatua ya maisha yao.